Mashirika ya kimataifa, vyombo vya habari vinavyotoa taarifa, tunapenda tuvialike vije kuona ukweli, vione serikali inafanya nini katika eneo ambalo lilikuwa pori tengefu limebadilishwa kuwa makazi ya kisasa, na waone ugumu wa maisha anayoishi binadamu pale. Baadhi yao mnakutana nao huko. Mimi naomba muambie hivi kwamba waje siku moja Ngorongoro, na mhifadhi mkuu wa Ngorongoro wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Bwana Richard Kiiza yuko hapa, yuko pamoja nasi, pamoja na maafisa wake wa Ngorongoro na afisa habari wa Ngorongoro Bwana Dambaya. Alafu sisi tuwapeleke kwa mhifadhi mkuu aende awashushe kwenye mbuga saa 2 usiku hivi, alafu tutawafuata asubuhi. Tuone hao wanalazimisha, wanataka watu wetu wakae pale, kwamba kuwaondoa ni mbaya. Sisi tunaomba tuwashushe usiku kama saa 2, tumshushe pale Ngorongoro, alafu asubuhi tutamtafuta. Tutamfuata, tukubaliane tutamfuata sehemu nyingine, sio tulipomshushia, ili usiku huo atembee kwenda hiyo sehemu nyingine hiyo. Tuone wangapi watakubali. Na baadhi yao wanatakiwa kutambua kitu kimoja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawajali watu wake na inaheshimu haki za binadamu. Hakuna sababu ya kumwacha binadamu katika karne ya 21 anaishi maisha katikati ya wanyama, watoto wake wanaliwa na fisi na simba, hawezi kulima, hawezi kujenga nyumba ya kisasa, hawezi kujengewa barabara, hawezi kuongezewa shule na vituo vya afya zaidi, hawezi kufanya biashara yoyote, anaingia mbugani. Mnafahamu kwamba ikifika saa 12 huruhusiwi kuingia. Hapa watu wanaishi, wanarudi nyumbani saa 6 usiku, wanarudi nyumbani asubuhi, kule mwisho saa 12. Kwa hiyo ikifika saa 12 hujapita getini, unatakiwa ulale huko huko ulikokuwa. Na ni maisha kweli hayo? Sasa yapo mashirika ya kimataifa yanayodhani kwamba kuna ufahari wa kumweka binadamu katika maisha duni ili waseme binadamu huyu mtazameni anaishi maisha yake ya asili. Hili si jambo zuri, na ukiangalia wananchi walioko Ngorongoro wanajaribu jaribu kupata maendeleo, lakini masharti ya kuishi ndani ya hifadhi yanawakwamisha. Walioenda Msomera, kwa taarifa yenu, wengine tayari wameshafunga, wameshaweka mpaka antena za television na madishi. Wanaishi maisha ya kisasa. Kuna juhudi kubwa za kuelimisha wananchi, licha ya kuwa kuna kampeni hasi zinazofanywa na asasi zisizo za serikali pamoja na asasi zingine zilizoko nje ya nchi, lakini hili jambo hatuna wasiwasi nalo. Na kila hatua iliyofanyika wananchi wamekuwa wakihusishwa. Hata baadhi ya viongozi waliokuwa katika eneo hili akiwemo mbunge mmoja wa zamani wamehamia Handeni, na hawa wanatoa mfano mzuri na wanatoa ujumbe mzuri kwamba kuhama inawezekana na kuna maisha bora zaidi kule. Na hawa wananchi tunaamini watahama, lakini wakati fulani itafika, serikali yetu inafanya mambo kwa kuheshimu sheria. Itafika wakati na sheria iliyounda hifadhi ile itabidi ibadilishwe, kwa sababu kila kitu kinafanywa kisheria. Nimesema hata eneo la Handeni ilibidi libadilishwe kutoka pori tengefu kuwa eneo la vijiji. Hali kadhalika tunatarajia kwamba wakati fulani utafika na sheria itabidi ibadilishwe, kwamba tuachane na sheria ile iliyotambua kwamba binadamu, wanyama na mifugo wanaishi pamoja, na tuwe na sheria inayoitambua hifadhi ile kama hifadhi kwa ajili ya wanyama na mapori yaliyoko pale.